Na katika safari yako kuna mtu ashaikatisha tamaa?
Kukatishwa tamaa wapo, lakini mimi si mrahisi wa kukata tamaa, kwa sababu mtu anakukatiza tamaa lakini hajui kwa nini ulianza. So kwa hivyo mimi ndo najua kwa nini nilianza, ninaelewa malengo yangu kwa nini nilianza na ni wapi ninaelekea. Kwa hivyo mtu anajitokeza kunikatiza tamaa, lakini hajui chimbuko langu na hajui ndoto zangu ziko wapi. Kwa hivyo maneno yake yanaingia kushoto, yanatoka kulia, mimi naendelea kupambana na azma yangu. Namwacha na maneno yake kwa kifupi.
Nini kinakufanya kuwa tofauti na presenter wengine?
Kwa sababu hatuko sawa. Mungu alituumba tofauti. Wewe si kama mimi na mimi si kama wewe.
Ndio.
Kitu ambacho unakifanya wewe, mimi siwezi nikakifanya.
Ndio. Ndio.
Na huenda labda kitu ambacho ninakifanya huwezi ukakifanya. Kwa sababu gani? Mungu alitupatia uwezo tofauti tofauti.
Kivyake.
Kila mmoja na uwezo wake.
Na kila mtu ana talanta yake.
Ndio mimi siwezi nikaanza kuiga mtu mwingine kwa sababu yeye ni nafasi yake ako nayo.
Ndivyo.
Na mimi nami ninafanya kadri ya nafasi yangu na uwezo wangu. Kwa hivyo niko tofauti kwa sababu Mungu aliniumba tofauti.
Unaweza kumpa mshauri kijana ambaye anataka kuwa presenter. Je, ni ushauri upi unaweza kumpatia? Anakuwa anariaria, anajiongea katika sekta ya wanahabari hii.
Fuata moyo wako. Fuata moyo wako.
Afuate moyo wake.
Wanahabari si rahisi.
Ndivyo.
Una changamoto zake na hakuna kazi haina changamoto.
Ndio.
Kila taaluma iko na changamoto zake.
Ndio.
Wanahabari, walimu, udaktari, wanajeshi, urubani, kila kazi iko na changamoto zake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo we mwenyewe kwanza ukiingia mahali lazima uwe moyo wako uko pale.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukiangalia wanahabari wengi tunafanya kazi nyingi sana.
Ndivyo.
Ndio maana ukiangalia wanahabari asilimia kubwa hawajaoa kwa sababu wameoa kazi, wameoa kazi, hawajaoa nyumbani, unaona.
Unajaribu kusema nini Presenter Kai?
Ukisha labda uwe umeoa mapema kabla uingie kwenye full time.
Full time.
Ikifika mahali ya kwamba uko full time kwenye this field inakuwa ni changamoto sana mpaka kuanza kufikiria.
Ndio.
Mara nyingi tunafikiria hela.
Hela kwanza, hela mwanzo.
Hela mwanzo. Sasa unakuta changamoto kubwa maybe ni zinaweza kuwa kama hizo tu.